Kwani naona umefungwa pingu mkono? Dere. Eh? Dere ni nini?
Sasa unajitafutia kazi hakuna. Wakati umepata kazi ndio nakuja kuchukua pingu ati umevuka barabara na barabara zima tatu navuka kwa kumariki kwa nyanya.
Juu hapa sina hapa ni mudhuru.
Si
Kwani umefanya aje jino umewekwa pingu? Umewekwa pingu na nani?
ati mimi nimevuka barabara na gari yenye ilikuwa mbele yangu inapakia, sio mimi nilikuwa nimevuka barabara.
Eh?
Mimi nimeitwa nikuje nipakie.
Umeambiwa umefunga barabara. Ukafungwa pingu.
Na kajo walikuwa baadaye. Na walikuwa wameongea vizuri wakaelewana, huyu ndio amekuja ati hapa kunifunga ati ni chief.
Na sasa wako wapi? Sasa wamekuweka pingu, wamekuacha kwa gari, wameenda.
Tumeenda.
Umewekwa pingu wakaenda. Ai jamani, Sakaja manze, angalia hii kitu bana. Angalia hii kitu. Huyu dere amekuja sasa, amekuja hapa hivi anaambiwa ati amefunga barabara. Ameambiwa ati amefunga barabara. Sasa Kanjo ameingia hapa mbele.
Na mimi gari nilikuwa nimezima gari na gurumu.
Kanjo ameingia hapa mbele, wameshika, wameingia kwa gari, wamemdanganya sijui ni nini hapa hivi, washamweka pingu. Washamweka pingu na washaenda. Sasa hapa ni washaenda. Hapa ni muda sasa washaenda, wamemwacha hivi na pingu hapa. Sasa hebu angalia huyu dere analia. Huyu dere amekuja hapa hivi anatafutia watoto wake. Sasa hii ako na pingu kwa mkono. Amekuja hakuna kitu amefanya, ati anaambiwa amefunga barabara. Wenye wamesema ati amefunga barabara washaenda, washamwachanisha na pingu. Angalia mkono wake sasa venye imemkata. Ona venye amekatwa mkono, hata wajali na washaenda.
Ati anajiita chief.
Na washaenda, ati anasema ati ni chifu amemuweka. Hebu imagine. Sasa huyu dere analilia tu hapa hivi, mkono yake inaumia. Ona venye amekatwa mkono na pingu. Sasa hiyo washaenda. Washaenda hata washughuliki. Hakuna, si unaona walikuwa hapa mbele na washaenda hata hakuna mtu. Wamemwachanisha tu na pingu hapa hivi akiumia. Sasa hii ni maisha gani kusema ukweli? Hii ni maisha gani? Wangejua alikuwa na makosa si wangekuwa washampeleka. Wangekuwa washampeleka, but unajua jua anataka tu kumkulia, ndio maana amemwachanisha hapa hivi na pingu wameenda. Manze Sakaja tunakutambua, fanya kitu.
Jana mimi ambapo niliitwa nipakie hizo nyanya safari tunapakianga hizi za kuzuia sasa term service.
Mm. Eh. Mm.
Pale mimi nikakuja nikaegemeshwa mahali kando tunapakianga.
Mm. Mm.
Then kulikuwa na jam.
Mm.
Na ambapo walikuwa inafunguliwa na Kanjo.
Mm.
Mimi nilikuwa katikati.
Mm.
Kuna gari ilikuwa mbele na mkoko mwenye alikuwa anaekelea nyanya hapo, alikuwa amebeba nyanya na ng'ong'o.
Mm. Mm. Akakugonga.
Sasa hapo mimi ndio niliambiwa hii jamu imezidi, ondoa gari kwanza, umefunga nje.
Mm. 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 Yeah. Umefunga njia.
Ambapo kulikuwa gari nyuma na mbele.
Mm.
Na mkoko ndio huyo aekelee nyanya, ndio niondoe gari sasa.
Mm.
Haya, nilikuwa na madamu wawili lakini hatukuwa sasa ati mbishi na Kanjo mimi.
Madamu wawili wa Kanjo.
Na hakuna ati ubishi tulikuwa na hakuna pesa walinitisha.
Mm.
Ni jamu tu alikuwa na fugu. Na aliniambia hapana, ondoa gari uende wapi?
Wanafungua.
Uko mbele there ukuje upakie.
Mm. Mm.
Haya, kitabu hivyo na niko kwa gari huyu aekelee nyanya ndio madamu alikuja.
Mm. Mm. Madamu wa
Huyu wa chief.
ni madamu chief.
Nikasikia ati sijui ni assistant ama ni chief. Juu na ule chief ule madamu mkuu. Huyo namjua lakini huyu alikuwa mfupi mweusi. Ndiye nilikuja na pingu.
Aha.
Nikamwambia usiniweke pingu juu unaona niko kwa gari na inaguruma.
Mm. Mm.
Wacha niondoe gari ama unipeleke huko mbele twende tuka kama nimevunja sheria.
Mm. So kidogo tu madamu wa chief ndo alikuja akakuweka pingu.
Na hataki kusikia wala nini wala nini.
Mm.
Alikuja kama ameweka mkono pingu.
Mm.
Wakati nilimwambia sasa niondoe gari, ndio alishikanisha mimi na hii hando ya gari.
Mm. Na aha.
Na ambapo alinikasa sana.
Mm.
Kutoka hapo na
Mm.
akaenda.
Mm.
So mimi kwa sababu sasa mkoko imeondoka, si nikasogesha gari na mkono moja tu nikiteseka mpaka pale mbele.
Mm. Mm.
Wakati sasa nilienda pale nikielekea kwa reli kwa gate.
Mm.
Sasa hapo ndio nilikaa hapo ningojee mwenye atakuja kunifungua pingu.
Mhm. Mm.
Nauliza, ndio nilikuwa nauliza, mbona hii ni haki kweli? Nafungwa pingu na mwenye kunifunga pingu ametoroka.
So kwenye ati
So mimi hakuna Kanjo ati nilifunga pingu.
mm.
Na hakuna pesa nilitishwa na Kanjo.
Mm. Mm.
Hiyo nikisema ati kuna pesa nilitishwa ama kuna mahali waliniharasi, hakuna.
Kwa na.
Yaani unataka kusema kwa ufupi hakuna kanjo walikuhangaisha.
Kwa Kanjo hakuna mahali harassment ya Kanjo. Hakuna mwa Kanjo alinihangaisha.
Mwenye alikuwa amekufunga ni nani?
Ni huyo madamu wa chief nilisikia ni madamu wa chief, sijui sasa nitasema nini juu huyo mimi sijai muona, lakini mimi najua chief mwenyewe. Ule Madam Chief.
Na
Lakini alikuwa mfupi mweusi.
Oh, Madam Chief ndiye alikuwa amekufunga.
Eh, huyo Madam Chief wa chief. Si Kajo. Kajo hakuna mahali nifunga na gari mimi.
Oh.
nani alikuja kufungua?
Kuna mwanamume alikuja.
Mwanaume.
Mwanaume.
Mm.
Akakuja akaniambia pole pole. Nikamwambia usiniambie pole si dawa kwa sababu wakati mmeniaga hapa ni kazi nilikuwa naelekea. Tena hakuna makosa. Mbona mlitoroka kama ningekuwa na makosa? Mkaniachanisha tu mmenifunganisha na gari yangu mkaenda. Hii ni haki kweli?
Na huyo mwanaume ni ukiona ni kama na yeye ndiye alikuja na ufunguo kufungua pingu, which means madam mwenye alikufunga ndiye alimpatia ufunguo.
Yeye ndiye alikuja na ufunguo. Eh, juu yeye hakurudi wakati alinifunga yeye alienda.
Mm.
Alitoroka sikumuona tena.
Okay.
Hapa kwa nilitoa gari pale nikiteseka mpaka.
Mm.